Pita pita zangu tangu asubuhi niko hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Jicho langu hapo ni moja tu kumtafuta mchambuzi Evans Evodius yuko wapi? Na leo si moji kama mchambuzi, leo na moji kama shabiki wa Arsenal. Brother, ni aje?
Fresh inakuaje?
Eh bwana, niko fiti.
Unyama?
Niko poa.
Eh, mzee wangu tu enjoy tu.
Kwanza sijakuona kwenye marathon asubuhi mzee wangu. Imekuwaje?
Kuna sehemu nilikuwa. Si unajua sisi leo ni siku pekee ambayo tunatakiwa kuenjoy burudani. Miaka 22 sio michache mzee wangu.
Ndio.
Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuvibe, unaona raia watu wamependeza, jezi mpya, lakini wakumbuke mimi ndo Mtanzania wa kwanza kuwa na hii jezi.
Yes, mpya Arsenal, yeah.
Yes, jezi mimi ninayo since mwezi wa 3.
Yeah, okay.
Yes, kwa hiyo mimi na enjoy na nafurahi kuona familia kubwa ya mashabiki wa Arsenali.
Okay.
Tunafurahia burudani kama leo hivi, ubingwa wetu wa 14 wa 15 kwenye Premier League.
Ndio.
Tunazungumza ni ubingwa wa 4 toka since imekuwa Premier League.
Ndio.
Bado baadaye tuna finali ya Champions League. Mnataka mtuambie nini eh?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka niulize swali moja.
Yes.
Iwapo, okay, iwapo
Yes.
mkachukua ubingwa leo, lakini ikawa ina maana ya kwamba msichukue ubingwa kwa miaka 5 inayokuja, uko tayari kwa kitu kama hicho?
Yeah. Yaani nasemaje? Ubingwa upatikane leo, tukae miaka mingine 20 safi tu mzee wangu.
Imradi uweze kupata Champions League.
Nakwambiaje, tupate Champions League usiku wa leo. Hizi sherehe unazoziona hapa tunazimaliza tarehe 13.
Ndio. Ndio.
Yaani World Cup imeanza, sisi tuna enjoy maisha mzee wangu. Kwa hiyo sisi ubingwa ni kitu kikubwa kinoma noma. Acha watu tu enjoy mzee wangu. Sitaki mambo mengi leo, sifanyi kazi yoyote. Mniache mimi ndo mwenye timu.
Ndio maana leo sipo kuna uchambuzi, nimeshika mic kwa ajili mwanangu aweze kufanya kazi, lakini kuna kitu nataka nifahamu.
Niambie.
Nyomi limekuwa kubwa sana la mashabiki wa Arsenal. Kwa maneno machache, sum up, hii nyomi ina maana gani kwa mashabiki wa Arsenal?
Hii inatoa tafsiri kwamba watu wanaipenda timu yao kwenye nyakati zote ngumu, nzuri, bado watu walikuwa wanaishabikia timu yao. Unajua mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa naambiwa sio shabiki wa Arsenal kwa sababu watu hawapendi kusikia ukweli.
Ndio. Ndio.
Lakini leo watu wote unaona wamekaa hapa wana enjoy kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nafurahi kinoma noma.
Ndio.
Yaani sisi ni kitu kikubwa kibaya sana. Yaani unajua mpaka maneno yananiishia kwa sababu nataka ni enjoy tu leo, sitaki kazi, mniache.
Naomba tumalizie. Ni mchezaji gani wa Arsenal msimu huu ambao kwako nadhani ni mchezaji bora wa msimu?
To me Declan Rice.
Declan Rice.
Yes, ana deserve.
Mechi gani ambayo mlicheza ukasema kwamba hii tukipoteza ubingwa basi, na tukishinda, hizi mechi mbili tofauti, na mkishinda mnaweza mkatoa ubingwa, ni mechi zipi?
Ni mechi ya Manchester City ambayo tulipoteza. Declan Rice anasema hii haijaisha wanangu, yani haiishi mpaka iishe. Ile mechi niliumia, yani niliumia kutoka moyoni, lakini mapambano yaliendelea, tuendelea kusupport team na mwisho siku tuko hapa tuna enjoy.
Kwa kumalizia, maana najua nataka uende uka have fun.
Lazima
Jezi yangu ya Arsenal iko wapi? Kwa sababu umeona nimevaa official.
nilikuahidi jezi hapa.
Ndio.
Mimi nilikuahidi jezi hapa.
Okay. Ndio. Waoneshe watu, nataka waonesha mbele kabisa jezi ya Arsenal.
Ngoja mimi niwaonyeshe. Mimi nilikuahidi jezi hii hapa.
Ndio.
Jezi yake hii hapa na ninamkabidhi.
Jamani, mimi niko tayari na niko radhi kuvaa jezi ya Arsenal kwa lengo moja tu, niweze kuwa uniform kwa siku ya leo.
Hii hapa nimekupa, kaa nayo.
Brother, mimi nikushukuru. Eh bwana, nikutakia kila la heri.
Haina noma mzangu. Acha mimi nika enjoy.
Eh bwana, poa poa.
Unyama.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.